Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo katika aya ya 133 katika sura ya 36 ambayo ni sura gani? Suratu Safat. Allah anasema wa inna lutan laminal mursalin, na hakika Luti ni katika mitume. Jana tumeongea hapa baadhi ya mitume, kulikuwepo na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabii Musa na Harun, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Sasa leo Allah anasema wa inna lutan laminal mursalin, baada ya yule Nabii Ilyas. Hakika Lutu ni katika mitume. Kuna watu humu wanaogopa hata kuwaita watoto wao Lutu. Kuna rafiki yangu mmoja kule Tanga alipata mtoto akamwita Lutu. Basi bwana alipata kizaazaa, mwanao muita Lutu. Asema Lutu ni mtume. Hata kama bwana, najua mambo ya Lutu ya. Sasa hapa Allah anasema wa inna lutan laminal mursalin, hakika Lutu ni katika mitume. Sasa amechukuliwa wale watu wake wakorofi, ikachukuliwa kama na yeye mtume pia kuna na, unaona? Kwa hiyo si hivyo, kuna kaumu Luti alafu kuna Luti mwenyewe. Si mwelewa vizuri? Sasa ukipata mwanao usiogope kumwita Luti, ni katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema idh najainahu wa ahlahu ajma'in, pindi tulipomuokoa yeye Nabii Luti na watu wake wote waliokuwa wamemkubali. Idh najainahu wa ahlahu ajma'in, tulipomuokoa yeye Nabii Lut na watu wake wote. Ukiangalia watu wake wote wale waliokuwa wamemkubali, illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa yule mke wake mkongwe. Ajuzan, ajuz katika lugha ya Kiarabu ni mwanamke mtu mzima sana, mkongwe. Kwenye Kiswahili pia ipo, inatumika sana, lakini kitaalamu tunaita tu bibi mtu mzima au mama mtu mzima, lakini ukisema ajuz, kwa wanaojua Kiswahili wanaelewa kwamba ni mkongwe, ni mtu mzima. Yeye Allah anasema illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa huyu mke wake Nabii Lut ambaye ni ajuz alikuwa katika watu walioangamizwa, fil ghabirin. Thumma dammarna al-akharin, kisha tukawaangamiza wengine. Thumma dammarna al-akharin. Sasa hapa ndugu zangu, katika aya hizi ambazo nimezisoma, ukienda kwenye tafsiri Ibn Kathir anaeleza kwamba Allah tabaraka wa taala anabainisha aina za adhabu, yani anwa min al-uqubat, wa ja'ala mahillatahum min al-ardi buhairatan muntinatan. Alifanya ile sehemu ambayo alikuwa akiishi wale watu pale katika ile ardhi ni kama vile ziwa, sehemu ambayo inakaa maji, kama vile bwawa fulani hivi, ambalo muntinatan, linatoa harufu mbaya, qabihatal mandhar wat-ta'ami warih. Yani ile eneo alikuwa akiishi, hata kuliangalia pia ni baya, hata harufu yake pia ni mbaya, hata vyakula vyake pia maeneo yale ni vibaya. Namna ambavyo Allah aliwaangamiza wale watu, na nyote mnajua habari hizi. Ukienda kwenye Suratul Anbiya, sura ya mitume, ndio pale Allah amefafanua, ameeleza kwa upana, na wanachuoni wamefafanua kule kwa upana sana, kwa sababu ndio inaanza huko Al-Anbiya, ndio baadaye unakuja katika hizi sura ambazo ni hii hapa Suratu Safat. Alipokuja malaika kuja kuwatembelea au kumtembelea Nabii Luti, jamaa wakaona kwamba wale watu ni vijana tu wa kawaida, na kwa sababu ilikuwa wanapenda kuwatongoza wanaume, wakaona ngoma mpya zimeingia, wakaenda angalau kuwatongoza wale watu ambao ni malaika, lakini wao hawajui, kwa sababu tayari wameshadata. Maanake mtu akishakuwa mnasema amepinda au amedata amefanyaje, huwa haelewi kitu. Kwa hiyo wakaenda pale, wanaanza kuwa tafutia tafutia timing, eti wawatongoze malaika. Nabii Lut ikawa na wasiwasi kwamba jamani, hawa watu hata heshima hawana, wageni wangu wamenifuata mimi, wa heshima hawa wamenifuata, hawa bado wanataka kama wana shida ya kuoa, si wapo mabinti hapo waoe. Haulai banati hunna athhar lakum, mabinti zangu wapo ni safi kwenu, kwa nini tena mnataka mambo haya? Kumwambia bana, wewe Lut, unajua sisi tuna shida gani? Na pale ndani pale ukisoma Qur'ani utakuta kwamba mke wa Nabii Lut ametajwa katika wake ambao hawakuwa wazuri tabia zao. Ni mke wa mtume, lakini tabia zake hazikuwa nzuri sana. Yeye alikuwa anawasapoti wale wanaofanya liwat kwa kuwapa ishara kwamba leo kuna jambo jipya hapa limekuja, kuna kitu kipya. Kama ni usiku, hata kuwasha moto, kutoa ishara kwamba jamani, hapa leo mambo yapo. Si mwanielewa? Sasa ndio maana Allah aliposema kwamba amewaangamiza hawa, akasema illa ajuzan, yule mwanamke mtu mzima, yule mkongwe, yule alikuwa minal ghabirin, katika ambao Allah aliwafanyaje? Aliwaangamiza. Kwa sababu Allah alichukua kile kijiji akaenda nacho akakipeleka mpaka juu huko somewhere, alafu ndo akakipindua sasa. Kwa hiyo ikawa kule juu ndio wapi? Aliyaha safilaha, juu ikawa ndiyo chini sasa, maana ni ups down. Sasa pale ndipo pakawa sasa ni kama vile bwawa fulani, yale maeneo yale ikawa pia kuna harufu mbaya inanuka, kwa sababu tu wale watu walikuwa na hiyo habari liwati, ambapo leo hii imeonekana kuwa kwamba ni fashion. Inawezekana baadhi ya wanawake wanapotaka kuwaghilibu wanaume wanaweza kubadilisha mazingira kama hayo, si wanahitaji wenyewe. Lakini pia kuna wanaume kwa wanaume, hicho kitu kipo. Nakumbuka pale Dar es Salaam kipindi kile kulikuwepo na mkuu wa mkoa pale, akaanza kutangaza mambo ya liwati kwamba mashoga wafanyiwa, wakaanza kutajwa kwa namba. Kuna baadhi ya wasanii waliibuka wakasema wanatoa list 1, sijui kuna list 2, tatajwa sijui Mwanza wapi, ilikuwa kizaazaa. Hatimaye ile jambo lilifanyaje? Lilikufa yani. Manake ni jambo zito. Kwa hiyo kuna watu ambao huwezi ukategemea kwamba wanafanya hayo mambo, lakini wanafanya. Sasa iwe ni wanaume kwa wanaume au wanawake kwa mwanamume kwa mwanamke. Hii Mtume ashazungumza kwamba Allah amemlani Man ata rajula au almar'ata fi duburi, huyu mtu amelaaniwa. Kimwendea mwanamke mwanamme duburi, katika duburi, basi wewe nakuwa umefanyaje? Umelaaniwa. Kwa hiyo ni wangapi leo wanatembea na laana za Allah tabaraka wa taala? Unaweza ukajitathmini mwenyewe tu, hayo mambo unayafanya huyafanyi. Kama unayafanya basi unatembea na laana hiyo. Wewe ni basha, kwa sababu huwezi kupata shoga bila ya basha. Watu wanakemea sana mashoga, mabasha hayakemewi, lakini shoga mwenzake nani? Na yani basha ni yule jamaa anayemshughulikia yule shoga, ndio anaitwa basha. Upo imamu? Hawa pia ni watu wa kukemewa katika jamii zetu. Sasa angalia watu walivyokuwa wameangamizwa hawa. Mji wote umedidimizwa ule kwa wale ambao walikuwa wamekhalifu ule mwongozo wa Nabii Luti, na ikawa eneo linanuka vibaya, lina mpaka hata vyakula pia ni vibaya vya pale, kila kitu kibaya. Alafu leo huku unaona kama ni fashion hiyo, wewe unaiendeleza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anawaambia sasa wale watu wa Makkah al-Mukarrama kwamba wa innakum latamuruna alaihim musbihin. Aya ngapi hiyo? 137. Na hakika nyinyi mnawapitia wale watu waliokuwa wameangamizwa pale, musbihina, asubuhi, wa billaili, na usiku mnapita hayo maeneo. Afala taqilun, je, hamtii akilini hayo mambo mkazingatia? Kwa sababu wale watu wa Makkah al-Mukarrama walikuwa na safari zile za kwenda Sham, Syria kwa ajili ya biashara, rihla tashitai waswaif. Kwa hiyo wakienda huko, Allah anasema ndiyo njia hiyo wanaopita, wanapita wanaangalia, hapa kulikuwa na kaumu Luti waliangamizwa. Sasa afala taqilun. Kwa jambo hili ndugu zangu, tujihusieni ucha Mungu katika hili swala. Usiku mwa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni nyinyi na nafsi yangu swala zima la kumcha Allah katika jambo hili. Habari za Nabii Luti hapa Allah amezitaja kwa uchache au kwa ufupi, na hapo zimeisha. Sasa tunakuja katika nabii mwingine. Allah anasema wa inna Yunusa laminal mursalin, hakika Yunus ni katika mitume. Idh abaqa ila alfulki almashhun, pindi alipokimbia akaenda katika jahazi ambalo tayari limeshajaa, yani limeshasheheni, manake pomoni limejaa mpaka ile level iliyotakiwa ishafikia. Ndio alfulku almashhun. Kama ni mizigo fulani ishasheheniwa pale, limejaa jahazi. Kama ni meli hizi tayari, manake siti zote zimesha, watu wameshajaa. Kama ni magari haya ya kwenda nje za mikoa na nini, tayari level city zimeshafanyaje, kila kitu kiko vizuri. Yeye nayo kakakimbia akaja akajitumbukiza pale kwenye jahazi. Sasa huyu Nabii Yunus, ukenda kwenye Suratul Anbiya pia hizi habari zimeelezwa kwa upana zaidi kule. Alipotumwa, yani ujumbe wake upeleke ni katika watu katika mji unaitwa Ninawa. Unaitwaje? Ninawa. Pale watu wakawabishi wasimsikilize Nabii Yunus. Akaona hawa watu bwana, mimi ni kuachana nao. Akasema mimi siamtaki kunifuata, mimi nitakuacheni hapa, nitaondoka, na baada ya siku tatu tu itakuja adhabu hapa ya Allah tabaraka wa taala. Na anajua kwamba mtume aseme uongo. Mtu anaweza kukupinga, lakini anajua kwamba wewe ni mtu ambaye una umuhimu katika jambo fulani, ila anakupinga tu.
Hii ndio hali ilivyo. Wakaona huyu jamaa vipi tena? Akapotea pale Nabii Yunus. Kumbe naye akakimbia kaenda kwenye jahazi huko. Huku wakakaa siku ya kwanza, huyu jamaa hayupo. Siku ya pili wakatoka wakaenda katika Sahara, katika jangwa huko walitoka wote wale ambao waliompinga Nabii Yunus. Wakatoka wao na familia zao na wake zao na mifugo yao, kulikuwa na ng'ombe huko, kulikuwa na mbuzi na kila kitu. Maana walitoka mazima kama tunavyosema. Sasa kazi yao kule, wanajua kwamba baada ya siku tatu adhabu itakuja. Wakamuomba Allah tadarru, wakaanza kuwa wapole, wakaanza kuwa na unyenyekevu, wakamwomba Mola wao, wakamuomba kidhati. Na mifugo pale ipo, watoto wadogo wapo. Allah anajua kwamba waja wangu hawa wamerudi kidhati, wananiomba mimi, acha niwakubalie dua zao. Allah akawaondolea ile adhabu. Kwa hiyo alipoondolewa adhabu, alhamdulillah, ikawa kwa jambo la bishara njema, ni jambo zuri. Lakini sasa mtume wao hayupo, amekwenda kujitia katika jahazi, anawakimbia wale watu wake. Wajua, kwa wale ambao waliopewa mamlaka baadhi ya maeneo, wanajua kwamba ugumu wa kuongoza. Kuongoza sio kitu lele mama tu kwamba watakopata hela nyingi sio kiongozi utakomesha watu. Hapana. Kama unajali ile responsibility na accountability, basi uongozi ni kitu kikubwa sana, wala huwezi ukakiomba, labda upewe. Alipoingia jahazi limeshajaa, jahazi haliwezi kwenda vizuri. Sasa lazima watu wapunguze mizigo. Wale watu ambao washawahi kuvua ama kusafiri na majahazi wanajua hili jambo. Dharba ikipiga upepo mkali, maji yanaingia, mnayatoa mpaka mnachoka, mnaamua kupunguza mizigo mle ndani, mnatupa hata kama ni vitu vya thamani, mnatupa angalau mpate kuokoa nafsi zenu. Sasa nani hapatakiwa apunguzwe katika jahazi hili? Allah anasema fasahama, wakapiga kura. Tupo eh? Fasahama fakana minal mudhadin, akawa ni katika watu walioshindwa Nabii Yunus, kwamba kila kura ikipigwa yeye ndo atakiwa apunguzwe, kile ikipigwa apunguzwe. Na watu wanamjua kwamba huyu ni mtu muhimu katika jamii yetu. Wengine wasema tupige tena bwana, tupige tena. Kapigwa mara ya kwanza ikaangukia yeye, mara ya pili yeye, mara ya tatu yeye. Kuonekana kwamba lazima Nabii Yunus atupwe tu, hakuna namna. Akavua nguo zake kama kawaida, kuvua nguo. Wengine usivue nguo bwana, ruka hivyo hivyo bwana, ruka. Yaani angalau sema niruke mimi, asema usivue nguo bwana, ruka hivyo hivyo, kwa sababu anamheshimu. Sasa Nabii Yunus akienda mbele hivi kwenye jahazi, atakayejirusha anaona kuna samaki mkubwa anaitwa Al-Hut. Akienda huko bavuni ataka aruke, samaki tayari yupo. Akienda huko samaki tayari yupo. Allah alimwamuru samaki huko kutoka bahari huko ya mbali. Wasema inaitwa Al-Bahru Al-Akhdar, bahari ya kijani huko, manenda sehemu fulani huko uende ukammeze Yunus. Yule samaki akaja mbio sana kutoka kwa alikotoka, mbio nyingi. Samaki huyo wengine wanamuita nani? Neno al-hut ni samaki mkubwa, wengine wanasema kwamba ni chewa, lakini wengine wamempa jina jingine wale samaki wakubwa wakubwa wale katika bahari. Kuna nani na nani? Naam? Nyangumi. Nyangumi ambayo wanasema ukubwa wake ni mita 60. Mita 20, sio 60, mita 20 urefu wake. Akaambia na Allah, huyo Yunus ummeze, lakini sio chakula chako. Laisa rizqan laka. Sio kwamba unakwenda huko unaanza kufurahi kwamba umepata riziki. Huyo Yunus usimrarue wala usimnyate wala usivunje mfupa. Basi akaamua tu ajirushe Nabii Yunus. Ile kujirusha pap, tayari ikawa mdomo ushakaa sawa, akaingia moja kwa moja.
Kwa hiyo alipoingia huko, wanasema ahlul ilmi alikaa thalathata ayyam, siku tatu. Wengine wakasema akakaa 40 yauman, siku 40. Almuhimu kuna kuwa na hizo aqwal mukhtalifa. Lakini ndani ya tumbo hilo akawa anamuomba Mola wake. Wasema alikaa kwanza hivi, ikawa kama jiona nimekufa. Akashinda kutwa kama amekufa kufa hivi. Asema akaanza kutingisha kichwa, akaona mbona kichwa kizima. Akaanza kutingisha mkono, mguu, ona kumbe mimi bado niko hai. Akaanza kufanya ibada ndani ya tumbo la samaki. Ikawa anaomba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii ikawa kama inamchoma ule samaki, kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Mimi nimekuwa katika watu ambao wamejidhulumu wenyewe nafsi zao. Mimi nimejidhulumu. Inni kuntu minadh-dhalimin. Yeye alikimbia, hajaambiwa akimbie. Hajaambiwa akimbie, akaona kwamba asome dua hiyo, na kweli akaisoma na Allah akamjibu. Ndio Allah tunavyoona tangu jana tunaposoma hizi aya, mtume wake akimwomba jambo anafanyaje? Anamjibu. Kwa hiyo Allah anasema katika aya 142, faltaqamahu alhutu, akammeza yeye samaki mkubwa, ndio huyo chewa au nyangumi, wa huwa mulim, na hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, kwa sababu alichokifanya manake Allah amemlaumu. Falaula annahu kana minal musabbihin, lao yeye asingekuwa katika wenye kuleta tasbihi, wenye kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ahlul ilm anasema minal musabbihin, na wengine wakisema minal musallina. Kama asingekuwa katika watu wenye kuswali, asingekuwa katika watu ambao wanaofanya ibada, Allah angefanyaje? Inasemaje hapo aya? La labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelikaa katika tumbo la yule samaki, katika tumbo lake lile mpaka siku ya kufufuliwa, asingetoka mle mle, angekuwemo ima kwa kufa au kwa vyote, lakini ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Sasa hapa ahlul ilm anasema kama Mtume alivyotuambia kwamba ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, mjue Allah katika mazingira ya furaha na raha katika maisha yako. Ukimjua Allah katika mazingira hayo, na yeye naye yaarifuka fi shida, katika shida matatizo naye atakukumbuka. Sio wewe huswali wala ufungi sunna wala nini. Umeona siku na jambo lako zito, ndio unaanza Allah, unakuja mbele kwenye mihrabu kwa usio ni wapi upo eh? Ni jambo jema, lakini haipendezi. Kwa nini unakuwa mkorofi wakati unapokuwa mazingira yako mazuri? Umkumbuki. Unapozidiwa ndio unapomkumbuka. Wewe una nafuu tu kuliko yule ambaye hamkumbuki hata wakati wa shida, anakwenda kwa waganga na watu wengine. Wewe una nafuu, lakini pia bado una ukorofi. Sasa unaona hapa Allah anavyozungumza, kama si katika watu waliokuwa wenye kumdhukuru Allah na kufanya ibada, angedumu katika lile tumbo la samaki mpaka siku ya nini? Ya kufuliwa. Kwa hiyo kama unataka pia ufanikiwe katika mambo yako, basi kabla hujapatwa na matatizo, wewe fanya ibada, muombe Allah, simama siku ya mulaili, soma Qur'ani na mengineyo. Siku umepatwa la kukupata, basi inakuwa wepesi kabisa Allah kukujibu dua zako. Tumeelewana eh? Alafu angalia namna Nabii Yunus alivyokuwa amefanya ibada ndani ya tumbo la samaki, eneo ambalo sio la kawaida, kiasi kwamba malaika wanauliza, ya Allah, mbona kuna sauti inatoka ya mtu dhaifu? Sauti hiyo ina uhitaji kweli kweli, sauti ya nani hii?
Wanasema Allah anawaambia hiyo ni sauti ya Yunus ibn Matta. Huyu mtu mbona humjibu dua yake? Asema anamjibu dua yake. Kwa hiyo wewe ukiwa na matatizo, wewe swali, hata kama sio katika mihrab, nyumbani kwako wewe piga sehemu ambayo unaona nafasi wewe kunguta. Tumeelewana? Mpaka Allah manake ataona huyu ana jambo zito. Kuna mtu mmoja ambaye namjua alipata shida kidogo na mke wake, shida nzito. Mke kawa hamtaki yule mume. Sisi tunaelewana hapo. Haya matatizo kila nikizungumza hivyo watu wengi wananifahamu sasa, wale ambao tayari wanaelewa haya mambo. Anamhudumia mkewe, lakini mke hamuhitaji mume, amelala katika nyumba ya yule mke, maana ilikuwa na mathna, sijui ni thalatha au rubaa. Vituko vya pale kabidi yule mume aondoke usiku wa manane, anakwenda kijiji chengine huko. Yule mtu kwa udhia, alafu anatembea kwa mguu, hana usafiri, hana baskeli, hana gari, hana pikipiki, na ni usiku. Alifika mahala bwana, alisimama katika barabara akapiga rakaa mbili, akasema ya Allah, madhila haya ninayoyapata, na nimeoa ndoa hii ya halali kabisa. Umetuambia fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Hii ndio kadhia yenyewe ninayoipata ya Allah. Akapiga dua nzito kwamba Allah, naomba unihukumie katika ndoa yangu hii. Kwa kweli haikuchukua muda, matokeo yalikuwa ni mabaya mno kwa yule mwanamke, na baadaye alikufulia mbali. Sio mnanipata? Sio kwamba nawafundisha mpige hizo dua. Ni yale mazingira ambayo kuna wakati mtu anakuwa na mambo magumu mazito. Usisubiri mpaka ufike kwenye kibla au msikitini. Nabii Yunus hapa ndani ya tumbo la samaki anakunguta dua. Sasa barabarani, si barabara safi. Kwanza usiku hakuna mtu anayepita wala nani. Unapiga tu vitu vyako. Zinakuwa na aina yake ya msisimko na mshtuo. Kwa kumalizia, Allah anasema fanabadhnahu bil ara, tukamtupa katika ufukwe. Wa huwa saqim, hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Yani wanasema saqim hapa ni mnyonge dhaifu, kama vile kifaranga. Manake hana nguo, yuko pale katika ufukwe, mnyonge kabisa, anaumwa umwa. Manake na amepata mtihani mzito. Waambatna alayhi shajarata min yaqtin, tukamuoteshea yeye mti unaotokana na yaqtin. Yani yaqtin ni aina ya mti. Wanasema ahlul ilmi yaqtin ni mti pia ambao hauna shina, yani ukichomoza tayari majani unaanza kutanda. Laysa lahu saq au shajaratun laysa laha saqun, mti ambao hauna nini ile shina, kwa labda utapanda mpaka unajishina. Ni mti tu ukitoa tayari maua yanasambaa. Yale akawa kama sehemu ambayo aliyatumia kumstiri Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Wa arsalnahu, kisha tukamtuma ila mi'ati alfin au yazidun, kwa watu 100,000 au zaidi. Sasa watu 100,000 au zaidi, hii zaidi wengine wanasema ni 30,000, wengine 40,000, wengine 20,000, lakini au yazidun. Na hawa watu 100,000 pia kuna mazungumzo hapa, ikhtilafu kwa wanachuoni. Hawa watu ni wale wale wa mwanzo waliowakimbia au ni watu wengine wapya? Nyinyi mnasemaje, wapya wale wale? Naam? Ni wale wale. Basi alulema wasema, wengine wasema kwamba hawa ni watu wengine pia ambao waliopelekwa. Kwa hiyo ima hiyo ni wale wale ama wengineo, lakini alipelekwa tena katika zile ambayo alikimbia ya dawa. Sasa aliporudi mara ya pili mafanikio yakapatikana. Allah anasema faamanu, wakaamini sasa wale watu wote. Famatta'nahum, tukawapa neema, tukawastarehesha kwa kuwapa neema mbalimbali, ila hini, mpaka muda maalum. Kwa hiyo Hapa sasa baadaye ndio Allah anazungumza na watu wa Makkah al-Mukarrama. Lakini kisa cha Nabii Yunus kimeishia hapa kwamba faamanu famatta'nahum ila hin. Kwa maana mara pili sasa akafanikiwa. Kwa hiyo sasa wewe ukipewa kitu cha kusimamia usihofu. Ukipata na shida na mitihani, baada ya muda unaweza kukubalika. Tumeelewana? Na mifano hii ipo mingi. Nabii Musa alitoka kwa watu wake, baadaye watu walimkubali. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama watu wake wa Maka walimkataa, baadaye walimkubali. Nabii Yunus ibn Matta ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wewe usije ukasema kwamba mimi nimekwenda nimewaambia lakini hawakunisikiliza, basi utajua wenyewe. Hapana. Tafuta njia nyingine mbadala, urudi kwa namna nyingine, huenda wewe ukafanyaje? Ukafanikiwa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.